Wewe ni mfanyabiashara, ni mpambanaji.
Yeah.
Vizuri sana. I like that.
Asante. Asante.
Lakini kuna ambao hawaonagi hivyo. Kuna ambao wanatakaga mwisho wa mwezi unaingiza shingapi, unaweza ukatengeneza pesa kiasi gani kwa mwezi.
Yeah.
Wewe ni mkono wako ni wa kutoa au mkono wako wa birika?
Zalisha.
Wengi ndo wako hivyo.
Wakati swali linajibiwa, nilikuwa naomba usimame Elia ili uweze kuangalia reaction za warembo na jibu linavyotoka tafadhali.
Mimi bwana kwenye kutoa ni mpare, lakini kwenye kutoa mi sio mchoyo. Huwaga natoa ya sasa nikitokea kumpenda mdada mzuri nikamwelewa, huwaga sijivungi, natoa. Na kipato changu kwa mwezi nisiongope, naingiza 1,500,000.
Amna hiyo.
Amna amna.
Amna ya
Lakini huwa inaweza ikafika mpaka kiasi gani?
izidi 2,000,000 nisiongope.
Gara B, umeona reactions za warembo wako?
Yes. Mimi nimeona reaction, nimeona wapo ambao wanachekelea tumboni, wapo ambao waliowasha taa na cheki
Mbona kanuna? Mbona uso wa Lolo umeshuka?
uso wa Lolo. Ndo hapo utakapojua maana ya ululu. Okay, Mr. Right anafanya vizuri, profile yake imekwenda hewani na nafikiri tuone reactions za warembo. Kama kuna ambaye atakuwa na swali tutakwenda kusikia baada ya hapo, kwa sababu profile imejitosheleza, si ndio? Si ndio?
Yes.
Si ndio? Haya, niambie hizi ngapi?
Tatu.
Toa sauti ngapi hizi?
2, 3,
Tatu.
Toa sauti ngapi?
3, 2, 1.
Tatu. Moja.
Wameondoka, wameondoka, wameondoka. Wapo ambao wana jambo lao. Lolo, hey, kama utajua maana ya ololo.
Eliza ndo kaondoka.
Lolo yupo. Tina yupo.
Eliza asiyekuwa na funguo za gari.
Eliza nafikiri ni Upare, kabila la Kipare. Shaona hapa Eliza amekusha react mara nyingi, lakini basi ameondoka. Nani mwingine? Ameondoka. Nani mwingine ameondoka?
Ameondoka Eliza pekee.
Eliza peke yake.
Yes.
Fresh. Mr. Right yuko vizuri. Twende tukajue mahusiano yake.
Mi na swali.
Bro, una swali Lolo?
Na swali. Eh.
Wewe nawe, mimi nilikuwa nampambania Mnyamwezi wa Kinyerezi.
Mr. Right, Kinyerezi umepanga, umejenga?
Nimepanga apartment.
Yuko vizuri. Yaani yuko vizuri.
Yaani sio nimepanga nyumba tu, nimepanga apartment na details.
Amepanga apartment. Sio chumba.
Na ninawakumbusha dukani kwake kuna wifi.
Sio chumba.
Yaani ni tuko sawa na tuko vizuri.
Sio chumba. Ngojeni niwaambieni kitu kimoja.
Apartment.
Unajua
Kumbe nataka tujue kutofautisha.
sio lazima mtu unaingiza milioni 10 kwa mwezi, eti milioni 20, si milioni 5 Gara B, basi ndo uishi maisha mazuri. No. Yaani maisha ni kujipenda. Maisha ni kujipenda. Kiasi ambacho unaingiza kama kinatosha, unajiweka sawa, unaishi kwenye nyumba nzuri inayoeleweka. Yaani wanasemagaje, umaridadi huwa unaficha umaskini.
Ficha umasikini. Yes.
Unaelewa?
Okay. Mnyamwezi anatumia Bolt. Alafu amepanga apartment. Pigeni makofi Mr. Right. Tunakwenda kwenye profile ya mwisho. Kuna ambaye ana swali kwa Mr. Right ama tusubiri tusikilize profile yake ya mwisho? Si ndio eh? Yes. Lolo, Tina, Charlene pamoja na Flora wako tayari kusikiza profile. Kwa nini huyu bro yupo single wakati ana duka, anatumia Bolt na amepanga apartment? Tuambie.
Wadada wengi wanaamini kwamba Wanyamwezi ni malaya. Ya, lakini sio kweli. Mimi sio malaya. Huwaga nikipenda napenda kweli, na naonaga aibu sana kumuumiza mwanamke kwa sababu mamangu aliniambia sipendi kumuona unamliza, sipendi kukuona unamliza mwanamke. Ya, kwa hiyo huwaga nikipenda napenda. Hapo mwanzoni nilikuwa na kamchezo tuka safi tu afu naondoka, lakini nilivyokaa na mama akaniambia sipendi umlize mtoto wa kike au sipendi kwa sababu ni unyanyasaji kama yani ni unyanyasaji of course. Kweli nikaa nimetulia na mchumba mmoja, lakini yule mchumba hakuwa na real love. Ya, siku moja nilikuwa nimemtoa out, Nikaa nimempeleka sehemu fulani panaitwa Angwisa Kinyerezi, kama unaenda na Kifuru juu huko.
Napajua baba.
Ya, kwa nilivyompeleka kule rafiki yangu akaenda kukutana na mzungu. Wazungu wabaya, wenyewe angalieni tu, sio watu wazuri. Kwa nilipofika kule tumeenjoy sana. Sasa wakati wa kuondoka mtoto nikawa simuoni. Kwenye kumtafuta tafuta nikamkuta kabananishwa chooni na mzungu. Iliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Lakini nikasema poa, ngoja nimwache. Nikatoka nikaondoka. Nilipofika nyumbani nililia sana.
Yeah.
Ken.
Sana, nililia sana mpaka ilifikia hatua mpaka nikalazwa.
Hey.
Yeah. Kwa sababu nilimpenda sana, nilimpenda sana of course. Alikuwa anaitwa Rachel.
I got to Rachel.
Nilimpenda sana.
Mahusiano yako Rachel yalifikia ukingoni hapo, si ndio? Mahusiano yako na Rachel yaliishia ukingoni hapo, si ndio?
Yeah, yani mpaka leo yule mbwa mimi namchukia yani.
Poa. Rachel amekuwa andazi. Umekuwa na Rachel kwa muda gani kwenye mahusiano?
Kama miaka 2.
Okay, na toka wachana na Rachel ni muda gani sasa hivi?
Ni kama miezi 6.
Ni kama miezi 6.
Yeah.
Fresh.
Inauma.
Profile ya pili imekwenda ya Mr. Right. Rachel amechukuliwa na mzungu. Yes, hana tofauti sana na but tusiseme. We furahi. 3, 2, 1.
2, 1.
Woo! Hey, hey.
Ah!
Asante.
I'm loving this.
Of course, I'm loving this.
Oh.
This is beautiful and this is amazing. Mnyamwezi, watu wana jambo naye.
Na ninahisi
Unahisi
Golden Girl yupo hapa.
bado yupo? Hii ni swali naomba nimuulize Dula Makaiti, Dulla Makabila.
Yupo.
Sorry, sorry. Sorry, unajua wewe na ndugu yako mnafanana fanana. Naomba nimuulize.
Niombe radhi.
Kumradhi. Naomba nimuulize Doctor. Golden Girl bado yupo kati yao?
Tunatamba naye.
Patamu sana.
Ndio.
Piga makofi mengi tafadhali. Njoni. Charlene, Flora, Tina, Lolo, njoni hapa. Yeah. Sema I love this game.
I'm loving this game.
Yes, wamekuja na maua yao. Nye. Okay. Safi. Shout out kwa Viva Flowers ambao wanaifanya Valentine season inapendeza na warembo wako na maua. Wamemwashia taa Mr. Right mpaka dakika hii. Yes, yamkini yule ambaye atachaguliwa basi atampatia Mr. Right maua yake. Okay. Je, ni Lolo, Flora, Sharon ama Christina? Mnyamwezi, kazi yako hivi sasa ni kuwapunguza warembo wawili, wabaki wawili, alafu baadaye ufanye uchaguzi wa mmoja ambaye bado amekuzimia. Unampunguzaje? Unampunguza kama ni Flora anatakiwa apungue, unamshika mkono, unamwambia asante Flora, Flora anarejea kwenye nafasi yake. Kama ni Tina, unafika kwa Christina unamwambia asante Tina, Tina anarudi kwenye nafasi yake, wanabaki wawili, alafu tunakwenda kufanya ile the big jackpot. Mnyamwezi, sogea hapa mbele, wapunguze. Mimi nimekaa pale. Da. Kuna mtu ameangalia kwa ugomvi. Yaani wewe ambaye ukinitoa wewe. Ah. Oh. Oh, Tina. Da.
No way.
Jamani, mpigeni makofi Tina, mpigeni makofi Tina. Hey. Haya, Tina, I'm sorry. Pole sana Tina. It's okay.
He?
Oh. OMG. OMG.
Wewe.
Mpigeni makofi Lolo, mpigeni makofi Lolo. Okay, Mnyamwezi.